Kama uongozi tunakiri kupokea majeruhi 7 ambao wameng'atwa na fisi katika mtaa wa Bugosi, na majeruhi wote waliofika hapa hospitalini kwetu wote wanaendelea vizuri na tumewalaza maudini kwa ajili ya kuendelea kuangalia zaidi kupitia majeraha walioyapata. Kwa hivyo hadi sasa hivi majeraha ambao wameyapata tumeweza kuya na fisi.
Na labda majeraha makubwa ni yapi ambayo yamejitokeza?
Majeraha ni ya sehemu tofauti tofauti, kuna waliong'atwa kwenye mikono.
Yaani yule mdudu alianza kang'ata ng'ombe. Alivyong'ata ng'ombe sasa nikachukua fimbo nikampiga yule mdudu. Sasa nilipompiga yule mdudu akamwachia ng'ombe, ng'ombe zikakimbia. Zilipokimbia sasa nikabidi sasa mimi nipambane sasa, akaja kwangu. Nimempiga, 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 nimempiga. Baadaye sasa hapo akakimbia. Akapanda kuja juu kwenye miji ya watu humo sasa. Sasa na anayekutana naye njiani na mzuru, anakutana naye njiani na mzuru. Sasa naomba tu serikali isaidie kuwaua wadudu hao, wapige waumize.
Asante. Kwa majina naitwa William Marogati, ni mwenyekiti wa mtaa Bugosi. Leo tarehe 21 imetokea tukio la fisi kushambulia raia wangu akiwa wanaenda shambani eneo la jeshi. Waliojeruhiwa ni watu wa sasa, waliojeruhiwa kwa majina ni Francis Siongo Nyamakunguru, Joseph Siongo Nyamakunguru, Mama Seta au Anna Ngajo, Seta Ngajo, na Mangengi, na mwingine anaitwa kwa majina anaitwa Mama Frank. Hawa watu wamejeruhiwa vibaya sana, ila tunashukuru uwepo hospitali ya wilaya, wamepokelewa, wanaendelea na matibabu na jitihada. Fisi moja ameshauawa, walikuwa wawili, ila mmoja anaendelea kusakwa. Mimi nashukuru sana kwa waliojitolea wananchi kwa ujumla na wanajeshi, wametupa kampani kubwa na maliasili, ndio tuko kwenye programu hiyo ili tuhakikishe hata huyo fisi aliyebaki anauawa.
Mimi naitwa Mkami Francis wa mtaa wa Bugosi. Walikuwa wanaenda shambani ile asubuhi, wameamka wamefungia ng'ombe kuenda shambani muda wa saa 11, majira ya saa 11:30 wanaenda shambani. Hapo ndio imewashambulia jirani na jeshini hapo. Ikamkamata mmoja aliyokamatwa anaitwa Mangenyi. Huyo Mangenyi ndio mwenzake yule kwenda kumsaidia mzee Francis, ndio na yeye ikamshambulia. Ilivyomshambulia hao wakapiga yowe. Tena waliokuweko nyuma yao tena na wenyewe wameshambuliwa. Watatu familia, mama na watoto wake wawili. Na huyo ni baba alikuwa na kijana wake. Ndio wametendewa hayo. Baadaye tena mama anatokea na yeye anatoka Nyandoto, imewashambulia. Na ndugu yake tena Jose anaenda kufuatilia ule mfugo. Imefika majira ya saa 1 tena na yeye ameshambuliwa. Jamani, tunaomba mtusaidie, tunaomba.
Kwa majina yangu naitwa Rioba Sausi, mkazi wa Bugosi, kata Nyamisangura, wilaya Tarime mjini. Kwa ufupi ni kwamba mwandishi wa habari, siku ya leo alfajiri ya leo saa 11:30 imetokea jambo la kushangaza wananchi, hususani katika kitu ambacho kimetokea siku ya leo baada ya kuwa fisi kushambulia ndugu yangu ambaye ni babangu mdogo Francis Siongo kuelekea shambani. Kwa hiyo hofu yetu sisi kwa wananchi, na tunataka serikali vile vile itambue hili kwamba tuna hofu kubwa sasa, kama fisi imeanza kuingia hapo, tunahofia wanafunzi wetu wanaoamka asubuhi kuelekea mashuleni, wengine ni sekondari, wengine primary. Kwa hiyo kulingana na ile jinsi na hali ambavyo iko pale katika mtaa ule wa Bugosi kwenye maeneo yale ya jeshi. Kwa hiyo tunaomba serikali waweze kutusaidia na kutuondolea vile vichaka ili tuweze kuishi kwa amani, kwa sababu sasa hivi hofu imetanda, hofu imetanda, ni hofu kubwa sana kata Nyamisangura, na vile vile tunamwomba Mheshimiwa Diwani ili aweze kusitisha hili jambo kwa ajili ya kuondoa hivyo vichaka katika.
Kwa majina anaitwa Tobias Elias Gati, ni diwani wa kata ya Nyamisangura, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa asubuhi hii ndugu mwandishi, tumepata majanga, tunaweza tukasema kama majanga. Wananchi wetu walikuwa wanaenda kwenye shughuli za ujasiriamali kwa maana ya mashambani, shambani kwa ajili ya kujitafutia kipato. Huu muda ni msimu ambao wananchi wanaenda kulima eneo la ng'ambo kidogo ya Nyandoto. Sasa wakiwa katikati hapo, kabla hawajafika kule, wamekutana na fisi. Lakini fisi amewaumiza sana wananchi wetu, amewararua sana. Wananchi walioumia ni 7 na wameumia sehemu mbalimbali za miili.
Wengine mdomo, wengine masikio, wengine wamepasuliwa kichwa, wengine wameumwa, wameng'atwa vidole. Kwa fisi ameweza kung'ata watu wengi sana, watu 7. Kwa hiyo sisi tunachokiomba sasa, tunaiomba serikali kwa ushirikiano huu sasa tupate ushirikiano ili ikiwezekana na jeshi la wananchi, kwa sababu pale ni jirani na kambi ya jeshi, tuweze kusaidiana nao na watu wa maliasili ili waweze kuhakikisha kwamba tunawatoa hao fisi, kwa sababu ile ni njia ambayo watoto wanapita wanaenda shule na ni sehemu ambayo wananchi wengi wanapita kwa ajili ya shughuli zao za kilimo na shughuli zingine za kibinadamu kama kuchunga mifugo na kadhalika. Kwa hiyo tusipowatoa wale fisi kwa eneo lile, bahati mbaya sana tutapata majanga makubwa sana. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali tusaidie ili wakati mwingine na sisi kama viongozi tushirikiane na serikali. Bahati nzuri nimeshamtaarifu mkurugenzi, na kwa huduma naona mganga mkuu yupo na wananchi wetu wanaendelea kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo niombe tu ushirikiano utokee, ofisi ya mkuu wa wilaya itusaidie ili ikiwezekana kamati ya ulinzi na usalama itusaidie ili tuweze kuwatoa wale fisi.